Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, najua muda umeenda na kuna mambo muhimu yanahitajika, lakini vile vile siku ya ufunguzi nayo ratiba zinakuwa lazima ziwe ndefu kidogo. Naomba tuvumiliane. Nadhani baada ya mimi tutakuwa kama vile zimebakia chache, yani tunakaribia kuhitimisha inshallah, na naona maandalizi yanakwenda vizuri nje kule. Ndugu zangu Waislamu, mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema zake ndio mambo mazuri kama haya yanatimia. Bila neema na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tusingeweza kufika leo tukawa tupo katika nyumba yake tunasikiliza mawaidha, tumejumuika pamoja kama Waislamu. Kwa hiyo inatupasa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo. Jambo la pili, napenda nichukue nafasi kumshukuru sana mzee wetu Mzee Daudi Mwangasi. Allah amlipe kila la kheri na ampokelee sadaka yake aliyoitoa. Hiyo ni sadaqatun jaria na iendelee kumnufaisha akiwa hai na hata akitangulia mbele ya haki. Sisi tunasema hatujui tutamlipa nini, lakini mbora wa kulipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe aliamua, anaweza akaja hapa akazungumza au asizungumze, lakini mimi nitazungumza kile ninachokifahamu. Nadhani Abdulsalam amegusia kidogo. Eneo hili kama mnavyoliona ni eneo nyeti sana. Hii barabara ni barabara muhimu sana, na mji wa huku umejengeka kama mnavyoona, na ardhi thamani yake ni kubwa, na sehemu kama hii ilikuwa inatamaniwa na wafanyabiashara wengi, hususan wale wa vituo vya mafuta, sababu iko barabarani na barabara inapanuliwa na Ruaha National Park inakwenda kuwa ni sehemu kubwa ya utalii Tanzania. Kwa hii sehemu itashuhudia movement nyingi sana za magari na uchumi. Kwa hiyo mzee walimfuata watu wengi sana na walitoa dau kubwa sana kutaka kuchukua hii sehemu na kuinunua. Lakini mzee alishaweka nadhiri kwamba mimi nilikuwa na ardhi nyingi sana, nitatoa ardhi yangu sehemu fulani kwa ajili ya msikiti. Kwa hiyo zote zingine alizitoa, akasema hii ni kwa ajili ya msikiti, sitokubali gharama yote ya pesa nitakayopewa na mtu. Kwa hiyo maneno akayazungumza, Sheikh Abdulsalam akayasikia, akayafikisha ofisini, na sisi tukamfuata tukazungumza naye. Sasa kama mna uwezo kujenga msikiti, hati hii hapa, hakuhitaji chochote, yani hata shilingi moja. Kaikabidhi hati nzima kabisa, na kila ukimsainisha anasaini hata bila kusoma. Kwa sababu gani? Sasa mimi nawaamini na ninataka kama Allah atasikia dua yangu ni swali pale kabla sijakufa. Na leo tunaye, lakini ameona akae nje kidogo na ameswali hapa. Mwenyezi Mungu amesikia dua yake, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apokee na sadaka yake. Kutokana na ikhlas, Allahu a'lam, si hatuingii katika nafsi ya mtu, lakini jambo lolote ambalo mtu analifanya kwa ikhlas, Allah analitia wepesi. Tumekuja siku hiyo, anatuonyesha mipaka ya ardhi. Niko mimi, Abdulsalam, Mshana, anatuonyesha mipaka ya ardhi kuanzia pale mpaka pale mpaka pale, kule si kwa mtoto wangu, kule kwa nani. Basi mimi nikawa nimechukua video tu, nikachukua video nikazungumza pale Kiarabu kidogo kwamba jamani, kuna huyu mzee katoa eneo lake hili hapa, liko barabarani, pembeni kuna kanisa kubwa na nini na vitu kama hivyo. Kairusha kwenye baadhi ya maeneo. Siku ya pili napigiwa simu na mtu ananiambia lile eneo tunataka tujenge msikiti, wala sio Tanzania, kutoka nje ya nchi.
Eneo gani sasa? Tumeliona eneo fulani, kuna baadhi ya watu wamerushiwa, limefika kwetu. Tumepewa namba ya simu ya kwako. Nikamwambia kweli kuna mtu katoa wakfu. Sasa basi tupimieni, tuambie mnahitaji kitu gani. Sasa tunahitaji msikiti na madrasa. Lakini wakasema hapana, msikiti na madrasa na nyumba ya mwalimu na kisima kirefu. Vyote. Tuandikieni michanganuo na nini na vitu kama hivyo. Tukawaandikia, tukawatumia, sema tuko tayari kujenga. Na wakati tunaendelea kujenga, wakasema tunataka tuje tuangalie. Wakatoka huko kwetu walikotoka, wakaja mpaka hapa. Kwa msikiti nadhani ulikuwa kuta zimenyanyuka. Wakaangalia, sema ni panahitajika nini pa cha ziada? Sema hapa labda sehemu ya kuoshea maiti, labda maduka haya nyinyi mko mbali, tupate maduka hapa kidogo, labda apate hela mbili tatu. Sema hakuna wasiwasi, tumekubali. Kwa hiyo ile ikhlasi ya mwanzo imefanya mambo yote yamekuwa mepesi. Sio rahisi kwa mfadhili kukubali kirahisi hivyo, lakini kila unachomwambia sasa tumekubali, tumekubali, tumekubali. Na kama ardhi ingekuwa kubwa wangekubali vitu vingi, lakini ardhi kidogo imetubana. Lakini ala kuli hal tumepata markazi hii ambao ni msikiti huu hapa. Inshallah baadaye tutaweka partition, kina mama msiwe na wasiwasi. Leo tu ufunguzi tumefanya hivi na kamati ya msikiti itafanya. Lakini tumepata msikiti huu, tumepata madrasa ambayo itakuwa ni nasari asubuhi, jioni masomo ya kuhifadhisha Qur'ani, nyumba ya imam pale na mwalimu, alhamdulillah nzuri kabisa, self contained, nyumba safi kabisa yani. Iko pale. Tunacho kisima ambacho kitasaidia msikiti, na baadaye tutatoa bomba kwa wale ambao watahitaji huduma ya maji, watachukua bure inshallah. Lakini tuna chumba cha kuoshea maiti kwa pale nyuma kizuri tu kwa Waislamu wote wa maeneo ya huku, na hiyo wakfu ya maduka pale. Kwa hiyo tunachukua fursa hii adhimu kwanza, baada ya kumshukuru mzee wetu, kuwashukuru wafadhili wetu ambao wametufadhili kuwa na markazi kama hii. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie kile ambacho wamekitoa na wajengee makasri katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waje wayakute siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, mimi sina mengi sana ya kuzungumza zaidi ya kuwashukuru wale wote ambao kwa njia moja au nyingine wamechangia. Hapa kuna watu walikuwa wakileta simenti, hatujui zinatoka wapi. Kija fundi sababu zimekuja mifuko mitano, mifuko minne, mifuko miwili, yani wanashusha bajaji na kuja tunashusha simenti. Kwa hiyo tunawashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie nao wapate thawabu katika kusimamisha jengo hili. Lakini tuwashukuru kwa mara nyingine akina mama wa Isakalilo kwa moyo wao walioonyesha tangu tunafika hapa. Tumekuwa nao bega kwa bega kwa mambo mengi, na leo kusema kweli tunawakabidhi huu msikiti, na akina mama ni watu wa mwanzo kwa kuwakabidhi maeneo haya wayatumie kama wanavyotaka kuendeleza dini na dawa na mambo mengine. Jambo jingine ni kwamba tunaye Ustadh Salmin ametusalisha hapa. Ustadh Salmin ni mkazi wa maeneo haya na alianzisha juhudi zake huko. Kwa hiyo huyu kwa muda kwa kuanzia ndio imamu wetu mpaka hapo tutakapomthibitisha rasmi baada ya kukamilisha vigezo vyetu. Lakini sasa hivi ndio imamu wetu hapo msikitini inshallah, na baada hapo tutatengeneza kamati ya msikiti ambayo ndio itakuwa ina majukumu ya kuangalia mambo yote yanayohusiana na sehemu hii.